Na maudhui yangu ya leo ambayo nataka nizungumze aya mbili huku na aya mbili huku, alafu muone kwamba Qur'ani haigongani bali inaeleweshana, na inataka tuzamilie katika kusoma insha Allah. Mimi mwenzenu naombelezi hivi miaka yote natoa dawa silali, nasoma kila siku masomo ya ishaji mpaka utapoingia ndani ya mwanandani. Utlubul ilm min al-mahd ila al-lahd, tafuta elimu kutoka kambebeo kitanda cha uchanga hadi ndani ya mwanandani. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisoma Waislamu aya ya mwisho, alimaliza masomo akaishi siku 8, mtume akatoka dunia. Nikuelezeni aya ya mwisho kuteremka ndani ya Qur'an, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Hii ndio aya iliyofunga Qur'an kuteremka hii aya. Mtume akaishi siku 8 akaitoka dunia. Rwanda nimetembelea muda mrefu, wengi wale mashekhe wa zamani ndio wananitambua baadhi yao. Mimi nimetumika na Lajna Muslim hii Afrika, nimetumika nayo kama miaka 9. Nilikuwa nikija kila miezi miwili kuja kupokea hapo, na nilikuwa natembelea msikiti, hasa ule msikiti wa pale kwa Sheikh Rashidi. Hata msikiti nilikuwa nautembelea sana. Baadhi yenu wale mko chipukizi, lakini wale wa zamani wananitambua. Na matatizo nilipata hata siku ile rais ameuawa, mimi nilikuwa niko huko. Niliponea chukuchuku Islam ndio kazi ya kwa vile umri wangu bado nilipona baada ya siku 15. Shaka ikawatia watu wale watu mipakani, lakini wakatazama nisema pasi yangu imejaa kila visa miezi miwili miwili. Wakasema hapana, huyu alikuta tangu mbele anakuja, kama Mwenyezi Mungu lazima anusuru. Nimetembelea sana mimi Rwanda na mashaka wengi wa zamani na wazee wazee wengi wananitambua. Na kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kusoma huwa kuishi. Hivi natoa darasa leo, itabidi kesho nitayarishe hutuba, nitayarishe mihadhara, nitayarishe wanafunzi ambao tunao tunawasomesha mada mbalimbali. Na hivi safari kabla ya kuja wameniongeza mada nyingine mashehe wenzangu, mada muhimu sana. Mimi nafurahi, naomba Mungu anaongelea matatizo, mada ya Qur'an. Hii mada Afrika ni ndogo sana. Na hivi nikifika tu kwa usalama Mungu akinani, programu ya mwaka naanza wasomesha wanafunzi ahkam tajwid na namna kuanzia kwenye mlango wa makhrajul huruf. Inshallah Mungu atuwafikishe. Basi nilikuwa tukija hapa tukutana na vijana wengi wa Afrika na vijana wengi wa Rwanda, tulikuwa tunatumika nao Kulashi na Muslim. Ikifikia kama ile semina tulikuwa tunafanya kila mwaka, tunafanya semina ya maduatu wote kutoka Uganda, kutoka Kongo, Kongo Brazza, Rwanda, lakini Burundi ilikuwa ni mimi peke yangu. Ule wakati wa Dr. Makini ndio nifanyaka mtihani kafaulu kule Burundi, nikatumika na Lajna Muslim. Lakini kama ndio mambo ya Mwenyezi Mungu, hawa wanafunzi wangu wakati wamekuja huku ndio walisababisha hili jambo. Wakaona kwa kunipenda shehe wao siku nyingi, wakapendekeza kule kwamba wanihamishie nije huku. Nikaja pale Butare, ndio nataka kuniweka na tazama Butare, mimi na watoto wakubwa wakubwa, wanaume na wanawake, nimepewa chumba kimoja na wake wawili, nimepewa na stock na baraza na stock. Watoto wanaume wakubwa wakubwa na wanawake watala nafasi moja aje. Nikaona haiwezekani. Ule akakazania kama ukuja au utapata mshahara, ndio akanima mshahara hivyo na kazi ikaisha hivyo. Nikajua ni mambo ya Mwenyezi Mungu. Kwenda kuambia Burundi. Wanasema hata wafanye nini na mshahara wao waziwie, Tabaki hapa. So hivi nimetoka kama siku mbili siku tatu, nikirudi hivi Burundi nzima ndio kama Sheikh Yusufu hayuko. Kuna mashaza hata mwaka mzima watu hawana habari naye. Hivi tu utaona watu wote washajua kama shekhe alisafiri hayuko. Basi Waislamu tusome, ilmu haina mwisho. Mtu hawezi kufikia mwisho wa ilmu. Kila siku nikisoma vitabu na gundua mambo mapya yenye sijayasoma tangu nianze dawa miaka 35. Nimeanza dawa hata sijaoa. Nimeoa niko nafanya dawa. Watoto wote nimewazaa niko katika dawa. Mpaka leo naendelea. Inshallah. Naomba Mungu anithibitishe nipe mwisho mwema. Sasa Waislamu, aya nne ambazo nitazokusomeeni ni hizi zimo ndani ya Qur'ani. Aya ya kwanza, wa idh qala rabbuka lil malaika inni ja'ilun fil ardi khalifa. Kumbuka Mola wako ewe Mtume Muhammad sallama alipowaambia malaika, mimi nataka kumuumba ardhini kiongozi mgombozi. Khalifa katika lugha ya Kiarabu imekuja khalfa, kiongozi mgombozi. Ulama wa tafsiri wanasema kiongozi mgombozi aliyokusudiwa katika hii aya ni baba yetu Adam. Kwa nini aitwe kiongozi mgombozi? Hii ni dalili kwamba alikuweko kiongozi mwingine kabla yake. Ni kiongozi gani huyo? Ni kiongozi wa majini. Majini ndio walianza kuumbwa kabla ya mwanadamu kwa miaka 1000. Dalili, anasema Mwenyezi Mungu katika surati Al-Hijr, tizameni, waljanna khalaqnahu min qablu min nari samum, na majini tulioumba kabla ya mwanadamu. Aya juu pale imeanza kusema mwanadamu, walaqad khalaqna al-insana min salsalin min hama'in masnun wa khalaqna al-janna min marijin min nar, mwanadamu tulimuumba katika mchujo wa udongo uliokauka ukavunda, ukiugonga unatoa sauti. Na majini tukaomba kabla, iko hiyo aya chini yake, katika moto ambaye wenye joto, naru samu, samu ndio mfuke wa moto. Kwa hivyo majini wakufanya fasadi hapa ardhini kama maelezo wanachuoni, na majini wakashinda kuimarisha ulimwengu, kwa sababu anaeleza Abdullah ibn Abbas katika tafsiri ya Ibn Abbas kwamba majini waliishi ulimwenguni kabla ya mwanadamu, akili zao ni nusu sana. Jini wa kwanza mwenye akili kuliko wengine ni kama binti wa miaka 14. Wale wengine sasa, mnaona aje binti wa binadamu wa miaka 14, akili ya kitoto kitoto. Waliposhinda kuimarisha ulimwengu, ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akawaona akawatoa wakatupa katika marindi ya bahari huko majini. Mtaona aya za kuumbwa, Mwenyezi Mungu anataja majini, lakini aya za kuimarisha ulimwengu na mambo mengine, unaona Mwenyezi Mungu anatanguliza binadamu. Sema katika Qur'an, fanyeni uchunguzi hilo jambo. Na kwa hivyo Mungu akamwambia anataka kumuumba kiongozi mwingine, anaambia malaika ahadi hapa ardhini, nataka kujalia kiongozi mgombozi ardhini, fil ardhi khalifa. Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, wanataka kujalia tena kiongozi mwingine ambaye atakuja kufanya uharibifu ardhini na kumwaga damu. Baadhi ya wanachuoni wa batil hapo ndio wanatoa dalili kwamba malaika wanajua elimu ya siri, kwa sababu hiyo kiumbe alikuwa hajaumbwa.
Wakasema atakuja kumwaga damu na kufanya uharibifu. Hasha wakalla, hiyo sio kweli, kwa sababu majini na malaika huwa wanatembea pa ardhini kwa amri ya Mungu, na kule Lauhi Mahfudhi imeandikwa, walijua historia kuangamizwa kwa majini. Wakasema yale wanakumbukumbu nayo, sio kwamba walipiga ramli. Tazameni ushahidi wa siyaki ya aya, qala inni a'lamu ma la ta'lamu. Mungu akawajibu, mimi najua yale ambayo msiyajua. Ni yapi? Kama wangekataa Mungu asiumbe binadamu, mitume angetoka wapi? Waaminifu wangetoka wapi? Ambayo ni viumbe peponi. Ndio akawaambia, ikapitia katika kile kisa. Lakini tumesimamia hapa, nataka kuumba kiongozi mgombozi ardhini. Twende katika ingine ya kuumbwa Adam, mtizame. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, fa idha sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin fasajada almalaikatu kulluhum ajma'un illa Iblis. Malaika wote walipomuumba Adam akaambiwa wamsujudie Adam sijda ya maamkizi, sio sijda ya ibada. Kama wao wanafanya ubadul kubur, waabudu makaburi. Wanasema kwa nini wakati tusujudie watu wema? Mbona Mwenyezi Mungu alisema malaika wamsujudie Adam? Sio sijida ya ibada, ni sijida ya maamkizi, tahiya. Eleweni vizuri hapa, kupasharesha kuna kitu hapa, idaraja wanapitia hapa Mashia na wengineo wenye kuabudu makaburi. Kuna miji ya wenzetu, tuna neema Waislamu, shukuruni Waislamu wa Burundi na Rwanda. Miji mingine ukienda utana kila msikiti kuna kaburi kule mbele ya msikiti ya Sharifu. Kisha swali hapo unazunguka, kuna birika ya maji, unatawadha, unaswali rakaa mbili na meza, rakaa mbili muombe imamu. Imamu, tangu nioe miaka 4 leo mtoto wangu atacheza mimba hana. La, imamu mwenyewe taabani, swala la jamaa alikuwa swali vimada. Wewe Mwenyezi Mungu tupe mwisho mwema. Na basi Adam alayhi salatu wassalam, Mungu anasema kwamba wamsujudie sijida ya maamkizi. Malaika wote wakasujudu illa Iblis lam yakun masadis, isipokuwa Ibilisi akawa pande wenye kusujudu, akakataa, akajibu majibu ya utovu wa adabu, kama vile katika milango ya kibri. Tutaka kuzungumza hayo mambo. Kuna milango ya kibri ni muhimu sana, sababu Waislamu wengi leo wana kibri. Kibri haramu kwa Muislamu, kibri suna ya Ibilisi, kibri ni kukataa haki na kuwadharau watu. Tujilinde na hilo jambo, ndugu Waislamu. Qala lam akun liasjuda libasharin khalaqtahu min salsalin min hama'in masnun, haikuwa mimi nimsujudie kiumbe tu ameumbwa katika matope, katika udongo ambao uliokauka, ukipigwa kugonga unatoa sauti ambayo umevunda, hama'in masnun. Subhanallah. Aya nyingine, ana khairun minhu, mimi ni bora kuliko yeye. Khalaqtani min nar, mimi unaomba katika moto, wa khalaqtahu min tin. Anaona kwamba yeye moto ni bora kuliko udongo, lakini kwa hakika udongo ni bora kuliko moto. Udongo ndani yake mna uhai, tunapanda mimea inaota, ndio mwanadamu kaumbwa. Na ama moto kuna kifo, unateketeza. Ndio alimchoma Nabii Ibrahim moto, kama sio hikma na rehma ya Mungu akawaamrisha moto uwe baridi, unateketeza. Kwa hivyo alilaniwa Ibilisi tangu ule muda mpaka hivi akatolewa peponi. Rajimi manake aliyerujumiwa, matrudu fi rahma, aliyefukuzwa katika rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Basi sikilizeni tena, wa qulna ya Adam, Uskun anta wa zawjuka aljanna, ikaa wewe na mke wako peponi. Waislamu, tizameni hapa hapa, baada ya kutendeka cha kuwasujudia malaika, anaambiwa aingie peponi, na kule kabla ya kuumbwa malaika wamepewa habari kwamba ni kiongozi wa ardhini. Mal hikma, sababu ni ipi? Hikma ni ipi? Mungu aseme katika shabaha ya kumuumba akaishi duniani, kiongozi wa duniani, na baada ya kuumbwa anaamrishwa sema, ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna. Aya nyingine katika sura Twa ziko nyingi katika Qur'ani, muda ni mfupi. Anakamwambia, akamuita Adam tayari, akamwambia ya Adam, inna hadha aduwwun laka wa li zawjika, subhana fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa. Ewe Adam, unamwona Ibilisi ni adui yako wewe na mkewe. Kwa hivyo asikufitilisheni akakutoeni peponi ukapata tabu ya kutafuta riziki. Hii aya sikugusieni nayo jana Waislamu, eh? Hii aya watu wengi na wauza hata kule Burundi, lakini ni haki, lazima Waislamu waelewe. Leo ndoa za Kiislamu zina matatizo makubwa. Kuna nafasi kuna mtembelea Muislamu utaona haya, mke wake anamwambia funga kinywa, antetemeka. Mnajua sababu? Yeye ndo anataka Dubai. Huyu mume akiamka tu asubuhi anakota kanzu tu msoro kwa. Ila anasafiri kesho akalete kontina mizigo kontainer nini akalete, yeye kazi yake ni kunyoosha kanzu. Nataka kumuuliza bwana, mbona wewe una hali nzuri, haukosi sabuni ya kufua, kila siku unakula bazoka, wengi wavuta sigara, mbona hauachi sigara? Mimi sikuoa, mwe mnatushindikiza sisi, ule si mke, ule ni mama. Chai yeye, mkate yeye. Inna lillah. Ya Rab, ya Rab. Uislamu hii ni hatari. Haya sio maisha ya Uislamu. Allah kampa mwanaume ndio usimamizi, amwemelee mwanamke. Usi Mario. Kulishwa na mwanamke kuna dharau. Tulishaamua kesi nyingi. Mtu ongea na pasima hapa kukichwa, mke kampiga sefuria. Mmoja kampiga sefuria juu ya nini? Juu ya ubishi wa mpira. Kumbukeni ile siku na wakumbushaka Waislamu siku ya machi ya Coupe du Monde wamecheza Senegal na France. Ina kumbukumbu. Sasa kumbe mke ni Faransa, mume Senegal, kipi ya Senegal. Walipofungwa wakaanza kubisha, nyamaza, tumewafungeni. Ameugua Zidane kifafa, anaanguka. Ewa acha hayo mambo. Tamaki hivi. Kwa! Na si masheki, mama tuombea dua. Tuna mengi akafika tu mimi wajua sasa. Ewa pole. Ulifanya aksida, nifanya aksida wapi shehe? Suyu la mwanaharamu huyu. Nesha kwambia mtu mwanaharamu wewe akati ukamanika wita aliko ukamanura uragana. Ilikuwaje bwana? Sigombani hapa. Mimi nimwambie kwa nisomea kumpira. Mpira ndio pasuana hiyo aseme yeye. Nikajua hapa kuna kitu. Kuja kuuliza ni kweli mwanamke ndio mfanyabiashara, yeye ndio anaemea, mume anaikata. Mwenyezi Mungu alitoka mwanamke anapenda ale vizuri, alale vizuri, avae vizuri. Kama ukimuelekeza akikufanyia kiburi, umpunguzie matumizi. Sasa yeye leo wewe kwa kumpunguzia, yeye ndio anakupunguzia. Hata kuheshimu hata kuheshimu vipi? Eh? Na sasa tizameni hapa Waislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Adam, Sheitani Ibilisi asiwashawishi yeye na mkewe, wakala lile tunda Mungu aliwakataza, wakaja duniani. Adam ndio akapata tabu ye peke yake. Ona Uislamu ukuacha kitu, unasema mke na mume, mwenye kuoa na mwenye kuolewa, nani amtafutie mwenzie? Hapa Mwenyezi Mungu anasema muoaji mume